Nkidanga jamani, acheni niwe konda ubongo migomigo. Ah, eh, i.
Inaweza kuwa ni kitu kigumu sana kwako wewe kuamini kwamba Zuchu anaweza kuwa ndo msanii anayefuatia kujiondoa katika record label ya WCB baada ya Harmonize na Rayvanny kufanya hivyo. Lakini sasa hii leo Zuchu ameweza kushare kupitia Instagram account yake ujumbe mrefu kwelikweli wa malalamiko kwenda moja kwa moja katika record label yake ya WCB Wasafi akidai haki yake. So tayari bwana huko Zuchu naye ameshaanza kuliwasha, na kwa kutilia mkazo zaidi ameachia ngoma ambayo anadai aliitunga kipindi ambacho alikuwa amedhulumiwa haki yake. So baada ya mikiki mikiki mingi sana ndio akaja akapewa haki yake, na haki hiyo ni pesa. Kuna kiasi cha pesa ambacho alitakiwa kupewa, lakini kukawa kuna janja janja zinataka kufanyika, so akakomaa mpaka akapewa mkwanja wake, na ngoma ambayo aliitunga ni hiyo okay, ambayo tutakwenda kuisikiliza mwishoni mwa video hii hapa, au sio? Okay, so tuanze tu Instagram tukasome ujumbe ambao Zuchu ameuandika baada ya mikiki mikiki ambayo aliipitia, na si muda mrefu sana, ni mwezi tu uliopita. Naomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku. Ameanza kwa kuandika, niliandika huu wimbo takriban mwaka na miezi kadhaa umepita. Wimbo niliandika kwa sababu nilikuwa napitia matatizo ya kifedha kidogo, nikanyimwa haki yangu na mtu, ili hali kazi nilifanya yashapita, nililipwa, ila kuna muda tu kama mtafutaji unakwama na matatizo yanakutana muda mmoja, lakini kutokana na mzigo mzito wa umaarufu najikuta na kufanalo mwenyewe ndani. Hizi picha za Insta zisiwavuruge mashabiki zetu, mnatupa jeuri na nyinyi ndio mabosi wetu, mkipambana nyie na si wengine tuwafurahishe ndo tule. Hivyo niseme mimi nawashukuru mno. Naomba wimbo huu utumike kumpa moyo kila mpambanaji ambaye anajua kabisa anapambania cha kwake, haijalishi umemkaje, riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ulipewa ghorofa na anaishi banda la uwani, kwa Mola wote ni sawa. Karata ya riziki huchezwa na wewe mwenyewe na Mola wako, haiwezi kuchukuliwa na mtu wala kucheleweshwa. Hayupo mwenye uwezo huo. Ama baada ya kusema hayo, nasemaje? Goma liko uwanjani, tu enjoy huku tunapambana. Link on my bio. So this is what it is. Hiki ndicho ambacho alikiandika Zuchu muda mchache sana uliopita kutoka hivi sasa. So watu wameanza kurelate hiki ambacho amekiandika pamoja na haya ambayo anayapitia. Kwa nini aje kutoa statement hii ama aje kurelease ngoma hii mara baada ya kuvurugana na Diamond Platnumz? So inaonesha ni wazi kwamba hii issue aliipitia mwaka mmoja, ameni mwaka jana, au sio? Yani mwaka 2022. Sasa kipindi chote hicho alikausha, akakaa kimya na nini, japokuwa alikwisha andika ngoma kama ambavyo ametuambia hapo. Ngoma yake aliandika kipindi ambacho anapitia matatizo haya. Sasa kwa nini aje kuiachia hiyo ngoma hivi sasa na kuachia ujumbe kama huu hivi sasa? So hii ni wazi kabisa inaonyesha kwamba right now Zuchu kwa kuwa hayuko sawa na Diamond, so ameamua tukutema nyongo, ameamua kufikisha ujumbe, ameamua kumchana sasa juu ya yale ambayo alimfanyiaga, ajue kwamba hakuridhika nayo. So hapo ndani amezungumza wazi kwamba alipiga kazi fulani, kuna kiasi fulani cha pesa ambacho alitakiwa kupata lakini hakupatiwa, so akapitia wakati mgumu sana. Sasa anapitiaje wakati mgumu wakati yupo chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo inawalipa vizuri wasanii wake, inawalipa vizuri wafanyakazi wake, kama ambavyo tumesikia wote kwa pamoja, watu tumeambiwa Diva analipwa zaidi ya milioni 10, au sio? Sasa Zuchu iliwezekanaje akapitia wakati mgumu? So inaonyesha ni wazi kabisa kwamba haya ambayo anayasema aliyapitia akiwa chini ya record label WCB Wasafi, yani alifanyiwa na record label yake, au sio bana eh? Yeah, so noma kweli, mambo ni mengi sana guys. Cha kufanya ni kuendelea kuwa karibu na Stories za Bongo ili uzidi kupata updates zote juu ya kinachoendelea katika sakata hili. Comment ni nyingi kweli kweli katika post hii. Okay, mimi naomba nikusomee baadhi tu ya Hizo comment. Kuna Romy Jons ambaye yeye bwana comment zake huwa ni za herufi kubwa. Yame comment kutoka katika hiyo clip ambayo imeonekana hapo, anauliza huyo aliovaa kofia kwani ni nani? Hata kichwa hatingishi. Lakini pia Bernard Morrison amedondoka katika ujumbe huu na kutuma emoji za moto, yani akionyesha appreciation, pamoja na wadau wengine wengi sana ambao wamecomment hapo. Kuna official Lit Dove anasema shida umeutoa bila kiki, na afu jana tu tulikuwa na issue ya askari. No kweli. So huyo yeye anadai kwamba ametoa ngoma hiyo bila kiki. Okay? Yeah, ni lazima msanii kufanya kiki kabla ya kutoa ngoma? Hebu tupe maoni yako pia. Okay, so hebu nikuache kwanza nawe pia uenjoy kusikiliza ngoma hiyo hapo mpya ya Zuchu. Hiki hapa ni kionjo, take time.